Ndugu wa Kristo, nina wasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi leo ni siku njema ambayo Mungu ametujalia. Tuombe tunapoenda kusikia neno la Mungu mchana huu wa leo. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru kwa baraka na neema ya kuona siku ya leo. Tunatamani sana Bwana utufundishe neno lako, utusaidie tupate kukuelewa. Tunakuomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Basi ndugu wapenzi, tunaendelea kuzingatia katika thimu yetu ya mwaka huu kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 14 fungu la 13 hadi la 14. Msiogope, Bwana atawapigania. Ndugu zangu, tunapopata picha ya wana wa Israeli walipotoka katika nchi ya Misri kwenda nchi ya ahadi, Biblia inasema ya kwamba walianza safari na kiongozi wao akiwa ni Musa. Lakini tunaposoma fungu la 10 tunaona picha ya wana wa Israeli na yale yaliyotukia. Tunasoma hapo fungu la 10 ya kwamba hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli waliinua macho yao na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao. Wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Ndugu zangu, fungu hili la 10 linatuelekeza kuhusu habari ya wana wa Israeli kwamba walipotazama nyuma waliona Farao na jeshi lake wakiwafikia na kwamba wanawafuata kuwarudisha utumwani tena. Ndugu zangu, leo tunazingatia kuhusu hasara za kutazama nyuma. Hasara za kutazama nyuma. Kumbe kutazama nyuma ni kuishi kwa historia, ni kuona jana, ni kuangalia yale yaliyotendeka juzi na jana ambaye anaweza kutuzuilia safari yetu ya huko mbele. Ni mbinu ya shetani. Ni uamuzi kuangalia nyuma. Kuishi jana katika historia kuna hasara nyingi. Tunaweza kuishi maisha ya hasara. Lakini ndugu zangu, tena twaweza kuepuka hasara hizo. Ndugu zangu, leo tunapozingatia safari ya wana wa Israeli, tunataka kuona hasara 10 zinazoweza kutupata tunapokuwa watu wa kuangalia nyuma, watu wa kuishi jana, watu wa kuangalia mambo ambayo yamekwisha kupita, yanaweza kuzuilia kwenda kwetu mbele. La kwanza, tunapoangalia nyuma tunaona kushindwa. Hii ni hasara ya kwanza. Unaona kushindwa, unajipima na matokeo ya jana na unaona kuwa jana nilishindwa, hata leo kuna uwezekano wa kushindwa. Ukitazama nyuma utaona kushindwa. Walipoangalia nyuma waliona majeshi mazito, waliona mambo ambayo yatawafanya washindwe kuendelea kufanikiwa, na hivyo hii ni hasara ya kwanza. Hasara ya pili, unasikia kuchoka na kuketi, unajikosea maana, unaona watu hawakujali, ya kwamba huna faida yoyote. Kila siku unaona ni tabu za jana, tabu za juzi, tabu za siku ile nyingine, unasikia kuchoka. Sasa hii ni hasara ya pili, kwamba unasikia kuchoka, unasikia kuketi, hata hufai kuendelea tena. Hasara ya tatu, unapandwa na mori na hasira. Wakati mwingine watu wamepatwa na hasira wanapokumbuka mambo ambayo yaliwapata, mambo ambayo yalifanyika, wanapokumbuka maneno ambayo yalitamkwa juu yao, wanapandwa na hasira na wanataka kwenda kujitolea kulipiza kisasi. Unakumbuka kwamba kuna jambo ulifanyiwa, unapandwa na hasira. Hii ni hasara ya kuangalia nyuma. Laiti ungeangalia nyuma, ungeendelea mbele na maisha yako, lakini kwa sababu ya kuanza kufikiria kuhusu yaliyofanyika, unapandwa na hasira na kutaka kwenda kulipiza kisasi. Lakini nne, kupoteza mwelekeo. Kupoteza mwelekeo. Na wakati mwingine nimetoa mfano wa gari na dereva, kwamba dereva anapokuwa mtu wa kutazama upande upande na kutazama nyuma badala ya kutazama mbele, atapoteza mwelekeo na mwisho wake ni gari kutumbukia au kupata ajali. Ni hatari sana kwamba tunapoishi tukitazama nyuma tunapoteza mwelekeo, mwelekeo wa maisha, mwelekeo wa safari, mwelekeo wa kazi, Mwelekeo wa kila jambo tunalolitenda kwa sababu ya kuendelea kutazama nyuma. Tano, tunapoteza baraka za Mungu. Wakati mwingine tunasahau kwamba Mungu ametubariki na mambo mengi. Tunachoona ni yale ambayo hayakutendeka vyema, ni yale ambayo yalituudhi, ni yale ambayo yalitukosesha amani. Si kweli, kunazo baraka za Mwenyezi Mungu, baraka za ndoa na familia, baraka za biashara kusimama mwaka mzima, baraka za mambo ambayo yametendeka ni mengi. Tusipoteze baraka za Mungu, tuzihesabu moja baada ya nyingine. Zipo baraka, lakini tukitazama nyuma tunapoteza baraka za Mungu. Hasara ya sita, kudharau wengine. Tunapotazama nyuma tunafahamu na kukumbuka wale viongozi waliotangulia, tunaona yale waliofanya. Wakati mwingine tunafikia kuwadharau kwamba hawakuwa na nguvu, hawakuwa na uwezo, hawakufanya chochote, na kwamba sasa ni zamu yetu, tunaweza kutenda zaidi. Kumbe ni hasara hii. Heri ungeangalia mahali ulipo na kuendelea mbele, usidharau wengine. Walifanya walichofanya, Mungu aliwawezesha. Anzia hapo ulipo uende mbele, usidharau wengine. Ila ni hasara hiyo. Unapoishi kwa kutazama nyuma, unapata hasara ya kudharau wengine. Lakini saba, kupoteza muda wa kufikiria ufanisi wako. Sasa hii ni hasara nyingine. Huwezi kupanga na kufikiria nitafanikiwa vipi, shughuli yangu itaenda mbele namna gani, jamii yangu nitaisongeza hatua mbele namna gani, kesho yangu itakuwa nzuri namna gani. Unapoteza muda wa kufikiria ufanisi huo na unaishi ukikumbuka yale ya kule nyuma. Ni hasara hiyo ya kuendelea kupoteza muda wa kufikiria ufanisi wetu. Hasara ya nane, na tunaiona fungu la 11 nimesoma hapo na 12, malalamishi. Kuna watu wanaishi wakilalamika. Tunaona wana wa Israeli walilalamika sana, walimlalamikia Musa akiwa kiongozi wao kwamba je, hapakuwa na makaburi kule Misri, mbona ukatuleta tuje kufa jangwani? Haya ni malalamishi. Kuna watu ambao kazi yao ni kulalamika, walalamike asubuhi, mchana na jioni, hata mambo yafanyike namna gani, kazi yao ni kulalamika. Ni hasara ya kuishi jana. Wanalalamika kuhusu mambo yaliyotendeka mwaka huu, mwaka jana, yaliyofanyika miaka miwili iliyopita, miaka mitatu, yaliyofanyika na uongozi uliotangulia. Malalamishi. Hii ni hasara ya kuendelea kuona kwamba tunatazama nyuma na tunaendelea kufikiria nyuma. Lakini hasara ya tisa ni kubaki pweke safarini. Sasa hii ni hasara mbaya sana, kwamba wakati mwingine unakosa marafiki wa kutembea na wewe safarini, maana umekuwa mtu wa hasara nyingi. Lakini tena unakuwa na upungufu au nafasi ya Roho wa Mungu inakosekana maishani. Unakosa nafasi ya Roho wa Mungu maishani, unabaki pweke safarini bila Roho wa Mungu ambaye ndiye kiongozi mwema katika safari hii ya imani. Mwisho tumaini linapotea. Sasa unaishi mtu asiyekuwa na marafiki, asiyekuwa na Roho wa Mungu, asiyekuwa na matumaini. Sasa hii ni hasara, hasara mbaya sana. Na hasara ya mwisho ni kifo. Kifo kwanza, kifo cha kiroho. Unasahau hata kanisa, unasahau hata Mungu wa kutumikia kwa mali zako, unasahau hata Mungu ambaye ungepaswa kuendelea kusimama naye. Sasa hiki ni kifo kibaya sana ambacho mwisho kinaleta hata kifo cha kimwili na unasahaulika. Ndugu zangu, hii ni hasara nyingine. Tunaweza kuepuka hasara hizi zingine zote kwa kuzingatia fungu la 15. Fungu la 15 sura ya 14 ambalo linasema, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Ndugu zangu, nataka kuwashauri na kuwaomba kwamba tukiwa kanisa la Mungu, jukumu letu kuepuka hasara hizi zote 10, tunaweza kuchagua na kusema ya kwamba tunaenda mbele. Mungu anatupa nafasi ya kwenda mbele ili kuepuka hasara hizi zote ambazo tunaweza kuzipata katika maisha yetu. Na washauri ndugu zangu, tusiishi jana na juzi, tusiishi katika historia, tusiishi katika mambo ambayo yamepita, lakini tuishi leo na kesho tukimtegemea Mungu na tuendelee mbele. Mungu wa mbinguni awabariki. Tuombe. Baba wa mbinguni, tusaidie tusiishi maisha ya hasara, lakini tukaangalie mbele na tukaweze kusimama katika imani ambayo Bwana umeipanda ndani yetu. Tubariki na uendelee kutuongoza kwa neema yako. Tunakusihi na kukuomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.